Na hapa amepata harufu ya kitu kinachoonekana ni kitamu. Panya mdogo. Yeye ni bingwa wa mchezo wa kujificha na kutafutana. Unapokuwa kwenye orodha ya chakula cha karibu cha kila mwindaji, unahitaji mpango wa akili. Mpango utakaokuwezesha kuwakwepa wawindaji. Akiwa na mama yake, alijengewa uwezo wa kustahimili sumu hatua kwa hatua. Kwa kuanza kuumwa na wadudu wenye sumu isiyo kali sana, kisha kali kidogo na baadaye kali zaidi, ndivyo mwili wa nyegere utakavyoweza kustahimili sumu za wadudu mbalimbali akikutana nao, ikiwemo nyoka. Na hapa anafanya kile kinachoweza kuitwa mazoezi yake ya chanjo dhidi ya sumu. Kwa nyegere mchanga, nge ni kama hatua za kwanza za kujifunza kukabiliana na sumu. Mchomo wake unauma sana, lakini sumu yake sio kali kama ile ya kobra. Sumu ya nge humsaidia kuua mawindo yake madogo na kuwafukuza wanaotaka kumshambulia. Lakini nyegere anajua anachotakiwa kufanya na anajipanga vizuri ili kulenga mkia wa nge. Lakini anachomwa mara mbili moja kwa moja puani, maumivu makali kama kisu cha moto kinachochoma nyama. Lakini hakati tamaa. Nge anaendelea kurusha mashambulizi yake ya sumu. Kwa ujasiri wa ajabu, nyegere anaelekea moja kwa moja kwenye sehemu hatari zaidi katika mwiba wa nge. Hatimaye anaharibu silaha hiyo hatari na kupata chakula chake. Hii ndiyo moja ya siri inamfanya nyegere awe mwindaji jasiri. Si kwamba haogopi sumu, bali anajifunza jinsi ya kuikabili.